Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. Bado tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na tunaishi katika suratu Naziati, katika sehemu yake ya mwanzo. Sura hii tumesoma tafsiri ya sura hii mpaka aya nambari 5, falmudabbirati amra. Na leo inshallah tutaondokea katika aya nambari 6. Mwenyezi Mungu baada ya kutoa viapo kwa kuwaapia malaika wanaozing'oa roho za watu wabaya kwa vishindo na wanaozitoa roho za watu wema kwa taratibu, na akaapa na malaika wanaoogelea na hizo roho kuzipeleka pahala pake panapostahiki, za watu wema kuzipeleka pahala pake na waovu pahala pake. Na vile vile akawaapia Mwenyezi Mungu malaika wenye kushindania utekelezaji wa amri zake Mwenyezi Mungu. Na vile vile Mwenyezi Mungu akawaapia malaika wanaozingatia katika maendesho yote ya duniani, wenye nyadhifa za kuhusiana na mvua, wenye nyadhifa za kuhusiana na kuotesha mimea katika ardhi, wenye nyadhifa za kupeleka roho katika matumbo ya binadamu, kutiwa roho binadamu tumboni, alimradi wana nyadhifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu ameapa viapo hivi kwa kusema jawabu ya kiapo, yauma tarjufu rajifa. Ameyataja mambo ambayo binadamu hawawezi kuyakadhibisha, kuanzia malaika wanaoteremshwa maalum kwa kazi za kudhibiti roho za watu. Binadamu hawezi kulikataa hilo. Mwenyezi Mungu ameshindana naye binadamu akamwambia, falaula in kuntum ghaira madinina, basi mnaonaje ikiwa nyinyi si wenye kumhitaji Mwenyezi Mungu, kama mnakataa Mwenyezi Mungu yupo au hayupo. Ikiwa mnakataa Mwenyezi Mungu kwamba hayupo, basi falaula in kuntum ghaira madinina, kwa nini ikiwa nyinyi hamumhitaji Mwenyezi Mungu? Tarjiunaha, zirejesheni roho za watu wanapofariki dunia, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnaoyadai ni kweli. Hilo ni jambo ambalo binadamu hawezi kupingana nalo. Analiapia Mwenyezi Mungu jambo hilo kwamba analifanya yeye, na jawabu ya kiapo inakuja. Nini maana ya kuapia hivyo? Jawabu inakuja. Akawaapia na malaika watoao roho kwa taratibu, ndo yale yale, hawawezi kupingana nayo wanadamu.
Akawaapia na malaika wanaofanya kazi mbalimbali, ni katika mambo binadamu hawawezi kushindana nayo. Jawabu ya kiapo, yauma tarjufu rajifa, siku itakayotetemeka ardhi. Yauma tarjufu, siku itakayotetemeka arrajifa, ardhi, katika mtetemeko wake mkubwa. Tatbauha radifa, utafuatia mtetemeko huo na tokeo jingine gumu zaidi kuliko mtetemeko wa mwanzo huo. Wanasema yauma tarjufu rajifa, ay yauma yunfakhu fi suri an-nafkhata al-ula. Wako waliofasiri maana ya tarjufu rajifa ni siku itakapopulizwa ndani ya sur, an-nafkhatu al-ula, mpulizo wa mwanzo ambao watalala au watatoweka viumbe wote walioko ardhini na mpaka walioko mbinguni vile vile. Allati, mpulizo huo ni mpulizo ambao yartajifu, itatetemeka, wa yatazalzalu, na itatikisika sana, laha, kwa mtetemeko huo, kullu shay'in, kila kitu kilichoko juu ya ardhi. Na baada ya hapo tatbauha nafkhatu thania, utafuatia mtetemeko mwingine mara ya pili, arradifa, nao ndio hiyo radifa, ay yauma yunfakhu fi ssuri an-nafkhatu al-ula allati yartajifu wa yatazalzalu laha kullu shay'in, ambapo kitatetemeka na kutikisika kila kitu. Na baada ya hapo tatbauha an-nafkhatu thania, utafuatia mtetemeko au mpulizo mara ya pili, wa hiya nafkhatu alqiyam, na huo ni mpulizo wa kusimama viumbe min alquburi, kutoka kwenye makaburi yao. Hii ndiyo aksama subhanahu wa ta'ala, ameapa Mwenyezi Mungu mtukufu bihadhihi al-asnaf al-khamsa, kwa hizi mbea tano ambazo kazitaja nyuma. Ametaja habari ya malaika wenye nyadhifa mbalimbali, alafu ametoa jawabu ya kiapo ala anna alqiyamata haqqun, kama binadamu hawawezi kupingana na mambo matano aliyoyataja mwanzo wa sura, basi hakika ya kisimamo cha kuhukumiwa viumbe ni jambo la haki. Hiyo ndiyo jawabu kiapo. Wa jawabu alqasami, na hii jawabu ya kiapo wenye ilmu ya balagha wanasema mahdhufun, imeondoshwa, haikutajwa hapa kwenye sura, lakini takdiruhu, inakadiriwa kiakili. Wenye fani za balagha wanasema yako maneno yameondoshwa hapo, utayakadiria mwenyewe kuyapata jawabu yake. Takdiruhu, makadirio ya maneno hayo, la tub'athunna wala tuhasabunna, nimeapa kwa mambo matano kwamba nyinyi mtafufuliwa na mtahesabiwa. Hii ndiyo takdiri ya kiapo hiki. Jawabu ambayo imekuwa mahdhufun, imeondoshwa, utajaza mwenyewe manake. Hii ni katika namna mojawapo katika namna ya kumuonya mtu. Hata mtu mzima anaweza kumuonya mwanawe namna kama hiyo nyumbani. Anaweza akamtajia makamio lakini asihitaje ile adabu yenyewe. Anaweza akaapa kala yamini lakini asitaje jawabu ya kiapo, akamwachia mwenyewe mtu amalize. Endapo utarudi mikono mitupu, pengine mtoto alitumwa na akapoteza pesa nyingi njiani, baba yake anamwambia kaniletee, rudi kanitafutie, na ukirejea mikono mitupu hamalizi pale baba mtu, anamwachia mwenyewe mtoto. Lakini yule mtoto kwa kuwa anamuelewa baba yake, desturi yake ilivyo, wakati anapokamia jambo huwa pale anajaza mambo chungu nzima, Maana yake nitachinjwa, maana yake nitapigwa, maana yake nitanyimwa chakula, maana yake hivi, maana yake hivi, maana yake hivi. Hapa Mwenyezi Mungu alipoviapia vitu vitano, wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra, ni vitu vitano. Jawabu ya kiapo cha vitu vitano imeondoshwa, yani inakadiriwa mwenye akili ataweza kujaza mwenyewe hapa, ikiwa lolote lililotajwa haliwezi kukataliwa na viumbe, si binadamu wala majini. Sasa iliyobaki hapa ni kutoa jawabu mwenyewe mtu. Unasemaje binadamu kuhusu mambo matano yale? Jawabu ya kiapo inakadiriwa Mwenyezi Mungu ameapa hivyo ya kwamba latub'athunna, nyinyi wallahi mtafufuliwa, wala tuhasabunna, na wallahi mtahisabiwa. Hiyo ndio jawabu ya kiapo. Waqad dalla alayhi qawluhu, kiapo hichi jawabu yake imekuwa inakadiriwa hivyo kwa sababu maneno yaliyofuatia mbele ndiyo yaliyoonyesha waziwazi. Maneno gani? Yauma tarjufu rajifa. Inakadiriwa jawabu yake ni kwamba mtafufuliwa na mtahisabiwa wakati gani? Yauma tarjufu rajifa, siku itakapotetemeka ardhi mtetemeko mkubwa. Huo ni mpulizo wa mara ya mwanzo kama walivyosema baadhi ya wenye kufasiri Qur'an. Tatbauha radifa, utafuatiwa na mpulizo mwingine mara ya pili. Wa mwanzo ni wa kuwalaza viumbe duniani, mbinguni na ardhini, na mpulizo mara ya pili ni mpulizo wa kuwasimamisha viumbe kutoka kwenye makaburi yao na kwenda katika hisabu. Qala Ibn Abbas, amesema sahaba wa Mtume Bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, arrajifa warradifa huma annafkhatani. Neno arrajifa na radifa ni mipulizo miwili, alula wathania, mpulizo wa mwanzo na mpulizo wa mara ya pili. Amma alula, ama mpulizo wa mara ya mwanzo, fatamitu kulla shay'in, kitakufa kila kitu. Wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati wa man fi lardi. Huo ndo mpulizo mara ya mwanzo. Mpulizo wa mara ya mwanzo litakapopulizwa ndani ya sur, basi watazimia, kwa maana ya kufa viumbe vyote vilivyoko mbinguni na ardhini vile vile, illa man shaa Allahu, isipokuwa wale aliyowataka Mwenyezi Mungu wasife wakati ule, bali waje wafe baadaye, lakini na wao pia watakufa vile vile. Nao ni malaika wanne, Jibrilu wa Israfilu wa malakul maut. Ni malaika Jibril na malaika Israfil na malaika wa mauti pamoja na Mikail. Wale hawatakufa pamoja na viumbe wengine, bali wao watakufa wakati mwingine, kama tulivyozungumza hayo kwa urefu katika darasa zilizopita, tukataja namna gani malakul mauti atapowamaliza hao wenziwe, na mwisho Mwenyezi Mungu akampa amri na yeye, mut ya malakul maut. Huo ni mpulizo wa mwanzo. Fatamitu kulla shay'in, basi kitakufa kila kitu, biidhnillahi taala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa amma thania, na ama mpulizo mara ya pili, fatahya kulla shay'in, hapo kitahuika kila kitu biidhnillahi taala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu vile vile. Hiyo ni mipulizo miwili, inafasiriwa hiyo katika baadhi ya tafsiri vile vile kwamba arrajifa waradifa ni mipulizo miwili, wa kwanza na wa pili. Wa kwanza kitakufa kila kitu katika ardhi, na wa pili kitafufuka kila kitu. Thumma dhakara taala, lakini wengine wanafasiri vingine, lakini maana yake imelingana ndio ile ile. Wanasema Yauma tarjufu arrajifa, siku itakapotetemeka ardhi. Yani arrajifa wameichukulia kwamba ni al-ardu, tatbauha arradifa, itafuatiwa na tetemeko jingine. Wakafasiri kwamba ni matetemeko mbali ya kwamba ni mipulizo maalum. Wakasema kwamba hii inafasiriwa kama ilivyokuja katika Sura Al-Haqa, Mwenyezi Mungu aliposema yauma tarjufu al-ardu, pale akahitaji ardhi ndiyo ambacho chombo tarjufu. Ndiyo maana wakasema hapa arrajifa al-ardu, kule imetajwa yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida, siku itakapotetemeka ardhi na majabali yote yakatetemeka na yakang'oka, na baada ya hapo yakatwangwa, fadukkata dakkatan wahida. Na wanasema tatbauha arradifa, wanasema hii wahumilatil ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, na ikachukuliwa juu ardhi na majabali na ikatwangwa mtwango wa nguvu. Hiyo wanasema ndiyo tatbauha arradifa. Alimradi yote hiyo muhtamal, ni mambo ambayo yatatokezea kwenye kiyama. Mpulizo upo wa mara ya mwanzo, mpulizo upo wa mara ya pili, tetemeko lipo na kufuatiwa na jingine kubwa zaidi lipo. Na wengine wakasema yauma tarjufu rajifa ni tetemeko la ardhi, na ile tatbauha radifa utafuatiwa na mtokezeo mkubwa mwingine wa kupukutika mbingu, vitu vyote viliko juu, nyota ya mwezi, kila kitu. Yaani wa mwanzo ni ardhi kwanza kusukwasukwa, na baadaye inafuatiwa na tetemeko jingine la mbingu. Hayo yote muhtamalu, yanachukuliwa. Au kama alivyotaja Ibn Abbasi Hibrul Umma, yani arrajifatu warradifatu annafkhatani, rajifa na radifa ni mipulizo miwili, alula wathania, wa mwanzo na wa pili. Amma alula fatamitu kulla shay'in, mpulizo wa mwanzo kitakufa kila kitu. Wathania, ama mpulizo wa pili, fatahya kullu shay'in, kitahuika kila kitu biidhnillahi ta'ala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma dhakara ta'ala halata almukadhibina, kisha baada ya hapo akataja Mwenyezi Mungu mtukufu hali ya wakadhibishao, wama yalqaunahu min ash-shadaid, na yale watakayopambana nayo katika mambo ya shida, wal ahwali, na vitisho. Faqala, baadaye Mwenyezi Mungu akasema qulubun, yatakapotokezea mambo hayo, ikiwa ni tetemeko la ardhi na kufuatiwa na tetemeko la mbingu, ikiwa ni mpulizo wa mwanzo wa kumalizika viumbe vyote na mpulizo wa pili wa kuhuika viumbe vyote, anasema baada ya hapo qulubun, ziko nyoyo za watu fulani, yaumaidhin, siku hiyo, wajifa, zitakuwa na hofu kubwa, zitakuwa na hofu iliyokuwa haina mithili ya kumithilishiwa. Au wengine wanasema sio hofu tu, zitang'oka pale pahala pake zilipo na zitakwenda kukaa pahala pengine na heng katika mwili wa binadamu, zimetoka zimeng'oka nyoyo kwa kile kishindo kitakachotokezea wakati huo. Na imekuwa zing'oke roho nyoyo namna kama hiyo, kwa sababu yale yote yaliyokadhibishwa na wao yamekuwa yametokezea. Maana jambo ukilipinga muda mrefu, halafu kila ukilikataa linakuja, mwanadamu anakuwa na hali mbaya sana. Hayo mfano wake ni katika mambo yanayojiri kila siku duniani. Mathalan, unamchukia adui yako, humpendi afanikiwe, hutaki kuona hata tonge mkononi mwake inakwenda kinywani, na wewe ukawa unajitahidi kufanya mbinu ili maisha yake yavurugike. Hapa umemtilia fitna, hapa umemfanyia hivi, hapa umemkorokota hivi, halafu yule Mwenyezi Mungu akawa anampeleka anamuinua, unalolichukia ikawa kila siku Mwenyezi Mungu analipeleka mbele. Unakuwaje binadamu wakati ule? Nafikiri Kila ukipanga karata zako zimepanguliwa, kila ukiliweka draft lako kalipangua Mwenyezi Mungu. Hutaki mtu fulani aishi, naye anaishi kwa lazima. Mola wake anamfanya aishi hivyo hivyo. Pale mwanadamu anakuwa na hali mbaya sana, na huenda akapatwa na hofu, akasawijika na maradhi yanamwandama. Watu wanapata maradhi ya moyo kwa sababu ya kuyachukia mambo, na halafu mambo yale yanakwenda tu, yanakwenda tu. Kila ukiyakadhibisha, mara umetoa kauli hii, mara kauli hii, kumfitini mtu, na halafu kumbe anazidi kupendeza zaidi, madaraka yake na Mwenyezi Mungu anampa makubwa zaidi. Usende yule Kadiani, usende wale watu wa bid'a, usende wale mawahabi, lakini Mwenyezi Mungu akawa mtu anamuinua tu, anampa tu. Unadhani wakati ule hali ya anompinga anakuwaje? Anapatwa na maradhi, anaumia. Lile jambo ambalo unalolikataa Mwenyezi Mungu kama analifanikisha, mtu anaumia na anakufa huku anajiona kidogo kidogo. Basi yaumul qiyama hawa makafiri wamekataa kata kata kwamba hilo haliwi, kama utavyoona mbele katika aya zinakuja mbele sasa hivi. Halafu kumbe limekuwa, litakapotokezea hilo, qulubun, basi kuna nyoyo yaumaidhin, siku hiyo wajifa, zitakuwa na hofu kubwa mno, na hofu yenyewe zitazifanya nyoyo zitoke, kama ilivyokuja katika sura Ahzab. Wanafiki wakati vita vya Khandaki vimekolea, wameshakuja makafiri pale wa Kiarabu, wa Kureshi na makabila mengine mbalimbali, wanaofikia idadi kubwa mno kiasi cha 12,000 wameizunguka Madina. Ni mji mdogo sana. Wakati ule kama watawahi kuingia ndani kuivamia, basi habaki mtu. Mwenyezi Mungu anasema wabalaghatil qulubul hanajira, zilipanda nyoyo zikafika mpaka kwenye hanajir, koo, zikatoka huku ziliko zikaenda huku. Watadhunnuna billahi dhununa, na wengine mkawa mnamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya mbaya. Ile ahadi ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Kwamba sisi tutanusuriwa na mtume wetu, tutashinda na hivi na hivi. Ahadi iko wapi? Tutakufa sasa hivi sisi hapa. Hunalika, katika wakati huo, ibtulia almu'minuna, walijaribiwa sana Waislamu, wazulzilu, na wakatikiswa imani zao, zilzalan shadida, mtikiso uliokuwa wa nguvu. Huo ni mfano wa nyoyo katika ilmu ya balagha, inaambiwa kama zimetoka pahala pake zikaenda pale pengine, na siku ya Kiyama zitang'oka. Na Mwenyezi Mungu ameyazungumza mambo ya kuzing'oa nyoyo katika aya nyingi, ikafungua sura hivyo. Mara aseme alhaqa, tukio la kudundisha nyoyo. Malhaqa, nini tukio la kudundisha nyoyo? Wama adraka, na kitu gani kimekujulisha wewe msikilizaji? Malhaqa, ni kitu gani tukio la kudundisha nyoyo? Ataeleza Mwenyezi Mungu mbele baadaye. Mara wakati mwingine aseme alqari'a, tukio la kudundisha nyoyo vile vile. Malqari'a, nini umefahamu wewe kuhusu tukio litakazoling'oa nyoyo zikazipeleka pahala pengine? Wama adraka malqari'a, na nini kimekujulisha hata ukafahamu iko usiku litatokezea jambo lidundishe nyoyo, mtu yewe hanafahamu hata ya mwanawe anamnyonyesha, amtupilie mbali mwanamke mwanawe anaonyonya. Anaendelea kusema yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuth, hiyo ni siku watu watakapotawanyika wakawa kalfarashi, kama vipepeo mabthuth waliotawanywa. Watakunu aljibalu, na majabali na ukubwa wake wote ulionayo yatang'olewa, halafu yakawa kalihni almanfush, kama sufi iliyotolewa kokwa, kama pamba iliyochambuliwa nyepesi, hayana uzito. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, utayaona majabali kwa uoni wa macho utafikiri ni makubwa mazito, lakini wapi? Wahiya tamurru marra sahabi, nayo yanakwenda mwendo wa mawingu ya mvua. Suna Allahi, Huo hayo ni mafanyo yake Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye atqana kulla shay'in, anakitiisha chochote atakacho na kikatii amri yake. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, na hutokuta kawaida ya Mwenyezi Mungu kuwa ni yenye kubadilika. Yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawmaidhin wajifa, ay yani qulubu lkuffari, nyoyo za makafiri, si nyoyo za watu wote. Wengine waumini wameburudika kabisa, kishindo hicho kitakuwa mbali na wao. Wa minan nasi man yakhruju min almaqabiri, watapatikana baadhi ya watu watatoka katika makaburi yao, na huku yanawatoka maneno matamu mno, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yani labbaik allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika. Labbaika, tena nimekuitika baada ya kukuitika. La sharika laka, huna mshirika wewe. Labbaika, nimekuitika. Innal hamda, hakika ya sifa, wan ni'mata, na neema, laka ni zako, wal mulk, na ufalme vile vile, la sharika laka, huna mshirika na wewe. Hao ni kina nani? Wamebahatika baada ya kuhirimia kwa pesa za halali, wamekwenda Maka wakayafanya mambo yanayostahiki ndani ya ibada ya hija wakiwa na ihram zao. Malaika wa mauti kumbe amekuwa timed, amepangiwa wakati wa kuwatoa roho zao katika ihram. Washafanikiwa. Wakitoka makaburini mwao wanatoka na sauti hizo, labbaik allahumma labbaik. Wakati wengine wakitoka makaburini mwao wanatoka na matumbo mazito makubwa, athqalu min aljibali, mazito kuliko majabali. Haulai akalatu riba, hawa wamekula riba, hawa wanatoka na matumbo kama majabali, wanatakiwa wende katika mahakama mbio. Kaannahum ila nusubi yufiduna, wao hawawezi, wanapita wakipukutika pukutika njiani, wanaanguka. Wengine wanakwenda hawana habari kabisa siku hiyo, nyoyo zao baridi kabisa. Na kuna kivuli cha Mwenyezi Mungu kimoja, hakuna kivuli kingine siku hiyo. Watakuweko watu mbalimbali wenye sifa mbalimbali, na wengine wanaumia sana katika pahala ambapo hawajapata kufikiria katika akili zao, kumbe ile toughness yake iko namna kama hii, haijapata mtu kuingia kwenye imagination akafanya kwamba labda iko hivi, labda iko hivi, mawe hapati. Ikutoshe kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo, yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi, siku itakayobadilishwa ardhi siyo hii iwe nyingine, wasamawatu, na mbingu vile vile juu kuwe na sura nyingine, siyo nyota na mwezi na jua. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, na wahudhurishwe viumbe wote kwa Mwenyezi Mungu aliye mmoja mteza nguvu. Hapo baadhi ya viumbe wanateseka sana, na baadhi ya viumbe wameburudika kabisa, wanasema kwamba leo tutashuhudia mambo leo. Hivyo qulubun yawmaidhin wajifa, ay yani qulubul kuffar, nyoyo za makafiri, fi dhalika alyawmi, katika siku hiyo, khaifatun wajilatun, zitakuwa na hofu na zitakuwa na mshtuko mkubwa, mudhariba, zinapapatika vibaya. Ile spidi ya kupiga ndani huwezi kuifananisha ni spidi gani. Umeshabadilika, moyo haupigi kabisa ile spidi inayopigwa na kibinadamu. Maana moyo wa binadamu ni chombo chepesi kabisa. Jambo lipatalo hivi linamfanya mwanadamu moyo wake kupoteza mapigo. Kitu kikidata ghafla, moyo unapoteza mapigo. Sauti ile za binadamu alivyo, amekwenda katika jambo la kujiburudisha, anajifurahisha. Mathalan, amekwenda kwenye mchezo, anaangalia game ya football, lakini yeye anapenda timu fulani pale ndio ya kwake. Ikiwa yeye ni mwanachama Amegharamia, anatoa michango, au ni mpenzi tu, hataki kushuhudia timu ile kwamba inafungwa. Basi pale kama timu inaelemewa, kama timu inaanza kupachikwa mabao, na halafu wale maadui opponents wanafanya vicheko, wanashangilia, wanawazomea na kila aina stihizai, pale moyo wa binadamu unabadilika mapigo, na kuna wengine hufilia mbali pale pale groundini, na wengine hawayawezi kuyashuhudia yale, huamua kutoka wakenda zao. Haya ikiwa ni katika mambo ya kucheza duniani, seuze kishafika mtu mbele ya Mola wake, anatoka kaburini, kumbe yale aliyokuwa akiyakataa, aliyokuwa akiyadharau, aliyokuwa akiona ngoja nitafanya kesho, nitafanya kesho, sasa mambo yashafika tayari. Siku zote akisemwa itakuwa, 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 kumbe sasa ishakuwa. Anashtukia sasa filimbi imepigwa, anaambiwa toka kaburini sasa, na unakwenda kwenye mahakama sasa. Ayatuha al-idhamu nakhira, enyi mifupa iliyovurugika ikaoza makaburini. Ayatuha al-luhumu al-mutanathira, enyi nyama mliochawanyika chawanyika mkavurugika vurugika mkawa ni mchanga. Qumu, sasa jiungeni pamoja, msimame. Lifaslillahi, mwende kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu. Qulubun yawmaidhin wajifa, nyoyo za makafiri siku hiyo, fi dhalika alyawmi khashia, zitakuwa ni zenye kuogopa mno. Maana kweli ukidhihiri uongo wote hujitenga. Wajilatun, itashtuka sana. Mudtaribatun, na zitapiga mpigo ambayo si ya kawaida. Absaruha khashia, na macho yake nyoyo hizo, ai absaru ashabiha, macho ya hao wenye hizo nyoyo, sio macho ya nyoyo kwamba labda moyo una macho vile vile. Absaru ashabiha ni macho ya hao wenye nyoyo. Dhalilatun, yatakuwa dhalili. Haqiratun, manyonge sana, yamefedheheka, yanaona vibaya, yanaona haya. Maana idhlali na fedheha itakayotokezea siku ya Kiyama haiwezi kumithilishwa na fedheha yoyote ambayo mtu kawahi kuiona duniani. Absaruha khashia, ay absaru ashabiha dhalilatun haqiratun mimma ayanat, yatadhalilika na yawe manyonge macho kutokana na yale yaliyodhihirikiwa nayo macho yale, min alahwali, katika mambo ya vishindo vya Kiyama, yatadhalilika sana, yawe manyonge sana, yanasutwa na kila jambo wanaloliona. Hili limekuwa, hili limekuwa, na halafu fulani ananiona, fulani ananiona, namna kama hiyo. Wale wale waliokuwa maadui zao sasa wanawaona wanavyohangaika. Yaquluna, ati makafiri wanasema hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyaleta baadaye, kataja kwanza vitu vitakavyotokezea vishindo, halafu anakwambia kwamba hawa ni watu ambao waliosema duniani, a inna, hivyo sisi, la marduduna, ndiyo kweli tutarejeshwa, fil hafira, katika ile hali yetu ya mwanzo tuliokuwa nayo duniani, wazima kabisa. Ni mtu mjioni mmesimama kaburini kwa miguu yangu, hasa mmesimama nakwenda nikirudi, baada ya kudumu kwenye ardhi miaka na miaka, nikaoza nikavurugika. Ama ya ideology walionayo watu wanaoamini mambo haya, ama kwa hakika wanaonekana mpaka leo wameamini jambo kibubusa, hawakutumia kabisa akili zao. Ameyatanguliza Mwenyezi Mungu kwanza mambo ya vishindo, halafu akataja ni nyoyo za kina nani zitakazoogopa. Ni nyoyo za wale ambao tumesema mwanzo walolikataa jambo hili katakata kwamba haliwi, halafu likaja likaonekana kwamba limekuwa. Ndio maana nyoyo zitafanya hofu siku hiyo. Na binadamu kawaida hiyo anayo sana, anapolikataa jambo kwamba haliwi, halafu akaona kila dalili kwamba linakuwa, Litakuwa anaangamia bwana. Kila siku amesimama kulipinga, analipinga, halafu kumbe linakuwa. Basi anasawijika, anavurugika, anapata tabu mno. Mwisho wake anaamua pengine labda asitoke ndani, ajifungie milango. Na pengine kama mtu anazungumza na mkewe ndani, mkewe amwambie, mume wangu nimekwambia zamani mie, hii bwana itakuharibia mwendo huu. Wewe ukasema hivi na hivi, ukatumia akili yako msomi na hivi na hivi. Bwana, nimekwambia zamani mie, huu mwendo si mzuri huu, tunakula kwa kuiba sisi. Na yeye mume pengine anakataa, hakamatwi, hafedheheki, hakuna mahakama yoyote kumshtaki kamshinda. Bwana, nimekwambia siku nyingi, unaona mambo sasa, kutoka nje kuna kushinda. Sasa utakaa na seruni mpaka lini ndani huko? Mwanamke anamwambia mimi siwezi, nipe talaka yangu, kwa sababu jambo ukilikataa halafu likawa, ndivyo inavyokuwa hivyo. Na nyoyo za makafiri siku hiyo zitakuwa na hofu kweli, kwa sababu wamelikataa jambo hili kwa maneno kama haya. Yakuluna, ati wanasema walipokuwa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo sisi a inna lamarduduna, ni kweli tutarejeshwa fil hafira, katika umbo la mara ya mwanzo. Ai, yani yakuluna fi dunya, walikuwa wakisema duniani makufari hawa, istihzaan, kwa kufanya stihizai, wanacheza shere, kuwacheza shere waumini na mitume pamoja, wastibadan lilbathi, na kujiweka mbali na habari ya ufufuo kwamba haipo. Basi wakisema kwa stihizai kubwa, anuraddu, oh, makubwa jamani yasemayo haya. Hivyo kweli sisi tutarejeshwa baada almauti, baada ya kufa, fanasir, halafu tukageuka sisi kuwa ahyaan, kwamba ni watu ndio hai, baada fanaina, baada ya kumalizika kwetu moja kwa moja completely. Manake binadamu anamalizika mwili wote completely, mpaka inakuwa ni sehemu ya ardhi. Kaburi linakula kila kitu mpaka hakibaki kitu. Baada fanaina, baada ya kumalizika kwetu, wanarjiu au wanurjau, na tutarejeshwa sisi kama kunna awwala marra, kama tulivyokuwa mara ya mwanzo. Ainna lamarduduna fi lhafira, alhafira yani ni mara ya mwanzo. Na qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi amesema, idha qila lahum, ilipokuwa ikisema kuambiwa watu hawa, innakum tubathuna, nyie bwana mtafufuliwa, bwana mtalipwa mambo hayo yote. Qalu, walikuwa wanasema munkirina mutaajabina, huku wanakanusha na kustaajabu. Anuradu, vipi mnatuambia sisi kurejeshwa? Tutarejeshwa sisi baada mautina ila awali al-amri, baada ya kufa kwetu turejee katika jambo la mwanzo. Fanaudu ahyaa, turejee tena kuwa hai, kama kunna qabla almauti, kama tulivyokuwa hai kabla ya kufa. Hapo jambo hilo kwao limekuwa ni jambo ambalo haliingia akilini, halikubaliki, na hafira imechukuliwa kama ni ukwato, ni kitu kinachokuwa katika sehemu ya miguu kama mnyama ukwato wake vile. Na hafira vile vile kwa maana nyingine, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo sisi tutarejeshwa fil hafira, yani tuwe ndani ya miguu yetu, tusimame wima. Hivyo mtu anafufuka kaburini wima, kastendi pahala hivi wima, halafu anaambiwa anaenda akaenda hivi hivi. Ama hii ni imani ambayo watu wamejidanganya sana. Na ilivyokuwa jambo hili ni kubwa mno, Mwenyezi Mungu takriban Qur'ani nzima analijibu kwa mantiki kubwa Analijibu kwa balagha kubwa, analijibu kwa bayani na kwa maani na kwa kila hali, kila namna linapokuja Mwenyezi Mungu analijibu, kwa sababu ni jambo zito mno, ili na wale waumini waja wema wa Mwenyezi Mungu wasije wakaona tunapoteza wakati wetu bure sisi. Maana kama mtu ana msingi mzuri bwana, akitoka hapa kisiwani akifika hapa chuo kikuu Dar es Salaam tu anapambana na maprofesa. Wakati ule Marxism ndio ilikuwa imekamata usukani. Sasa hivi jambo kidogo wameanguka na wao, wanaonekana ni katika watu walikuwa hawana maana wa moja kwanza duniani wao wanaonekana. Basi anapambana na Marxisti pale ambao wameukamata Marxism vizuri, wanawatajia habari hii na kuwavunja moyo. Na mtu kama hana msingi wa kutosha wa kiakida anakotoka, basi naam, atarejea muflis. Sikwambii tena kwenye miji kama Uchina na Urusi na kwingineko. Huko kuna mikakati makusudi hasa ya kuiondosha imani hiyo katika nyoyo za binadamu. Basi Mwenyezi Mungu kila inapokuja habari hii utaona anaijibu kwa namna yake. Kama kwa mfano katika sura Bani Israili, waqalu aidha kunna idhaman wa rufatan a inna lamabu'uthuna khalqan jadida. Waqalu, na wakasema makufari wasioamini habari hii, aidha kunna idhaman, hivyo sisi tutakapokuwa mifupa wa rufatan na kuburugika tukaoza makaburini, oh! A inna lamabu'uthuna khalqan jadida, hivyo sisi tutakuja kufufuliwa kwenye umbo jipya. Habari hii si ya kudharauliwa, habari hii si ya kupuuzwa. Suala hili ni gumu sana. Waumini ili wasibabaike, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad mtume wake, kul Muhammad, wajibu hayo kwa swala hilo lijibu. Tena kuwajibu kwenyewe tumia mantiki hii ifuatayo, waambie kunu hijaratan, kuweni mawe, au hadidan, au kuweni kitu kama chuma. Si ndio vitu vigumu vigumu hivyo? Mtu kulivunja jiwe si inabidi kama nyundo pale apoteza wakati wake kutwa nzima anavunja kokoto mpaka jiwe likubali lile livunje kutwa nzima, na yuko pale anavunja, si ndio jiwe? Na ukitoka katika jiwe kamata chuma. Chuma anaweza mtu kifarefu, isipokuwa awe na moto, akitie kwenye moto muda mrefu sana mpaka kigeuke rangi, na kikitoka motoni sio kama kipinda tu, akae na mwenziwe pale anapiga nyundo, akipiga kapiga, akipiga kapiga, mpaka kikubali chuma kuinama. Kunu hijaratan, Muhammad, swala hili lijibu hivi, waambie kuweni mawe au hadidan, au kuweni chuma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kuweni kwenye umbo lolote ambalo linaonekana ni gumu zaidi, kubwa zaidi katika vifua vyenu. Chagueni umbo lolote. Ingekuwa mnajua kitu gani Mwenyezi Mungu amekiumbia jua, material gani katumia, basi mngesema kuweni mpaka kama jua labda. Au kama mnaelewa material Mwenyezi Mungu aliyoitengeneza, aliyoiumbia nyota, chagueni kuweni kubwa kama nyota, kuweni Mars au Jupiter au kitu gani, kuweni kama nyota. Khalqan mimma yakburu fi sudurikum, chagua kitu chochote ambacho kinaonekana ni kigumu katika vifua vyenu. Ukiwaambia maneno hayo, fasayakuluna, hapo ndipo kabisa watakwambia kwa ufidhuli mkubwa, ehe, tukishakuwa kama mawe, tukishakuwa kama chuma, au umbo lililokuwa kubwa zaidi kuliko mawe na chuma. Fasayakuluna, basi watasema man yuiduna. Muhammad, wachi wewe bwana, wewe mtu mzima na akili yako hapo ulipo, nani huyo atoturejesha sisi baada ya kuwa kama hivyo? Fasayakuluna man yuiduna. Bado Muhammad nakwambia kul, wajibu tena, atarejesha alladhi fatarakum awwala marra, aliyekuvumbueni Bila ya kuchukua design pahala, yule ambaye kavumbua yeye mwenyewe mara ya mwanzo, hakuna mtu aliyemshawishi au hakuna aliyemfundisha, hakupelekwa pahala kusomea namna ya kumuumba binadamu, kaamua mwenyewe. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Qul alladhi, waambie atakurejesheni yule ambaye fatarakum. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia tamko la fatara kabisa, kaacha kutumia khalaqakum, katumia fatara. Maana fatara inakuja katika mezani nyingine, fatiru samawati, alhamdulillahi fatiru samawati, inakuja katika mezani ya kuvumbua. Pengine ile khalaqa, pengine labda kuna mwingine alianza mwanzo kuumba, ikaja ikaonekana kwamba kakopia kama fulani bwana, hii hata fulani kafanya hii. Fatarakum, amekuvumbueni. Awwala marra, mara ya mwanzo. Ukiwaambia hivyo, fasayunghidhuna ilaika ruusahum, hapo ndipo watakapokuzungushia vichwa vyao. Ama huyu kazidi hapo ndo Mwenyezi Mungu atakufufua vipi? Watakuzungushia vichwa waone kwamba hichi kitu impossible, impossible. Fasayunghidhuna ilaika ruusahum wayakuluna, na watasema matahu, lini basi tupe miadi. Upuuzi kama huo, wewe kama unasema hebu toa miadi, tukungojee mwezi mmoja sisi tuwaone watu ambao wanafufua watu kama kaburi, tuwaone vipi? Ala, unakwenda kuzipumbaza akili watu namna kama hiyo bwana. Fasayakuluna matahu, fasayunghidhuna ilaika ruusahum wayakuluna matahu, watasema lini miadi jambo hilo. Na hilo la tatu vile vile, qul, wajibu tena. Tazama Mwenyezi Mungu alipokuwa serious sana katika kujibu masuala yote kuhusu jambo la kufufuliwa viumbe. Suala la kwanza lilikuwa aidha kunna idhaman wa rufatan a inna lamabuthuna khalqan jadida. Qul kunu hijaratan au hadidan, mtafufuliwa, au khalqan mimma yakunu fi sudurikum. Suala la pili, fasayakuluna man yuiduna, nani huyo atakayekuwa na uwezo kamili wa kuturejesha tukawa tena mara pili? Qul alladhi fatarakum awwala marra. Swala hili lijibu aliyekuvumbueni mara ya mwanzo bila kukopia pahala. Fasayunghidhuna ilaika ruusahum wa yakuluna matahu, watakuzungushia vichwa wakuulize lini itakuwa na kuhusu lini. Qul, waambie asa an yakuna qariba, huenda. Wa asa min Allahi wajibu, na asa inapotokana na Mwenyezi Mungu inaambiwa ni wajibu sasa hivi au halafu. Asa an yakuna qariba, waambie huenda jambo hilo likawa karibu sana na wao, maana pumzi zao kamiliki muumbaji, uhai wao anao muumbaji. Ina maana kwanza washindane na kuondoka duniani, wataondoka waondoke? Wataondoka. Mara wataondoka, basi na lijalo mbele yake vile vile wasikadhibishe, litakuwa hakuna mchezo. Kila hoja inayokuja katika kupinga uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuwafufua viumbe, Mwenyezi Mungu anashughulika sana kujibu, tena anajibu kwa falsafa kubwa. Fasayunghidhuna ilaika ruusahum wa yaquluna matahu, watakuzungushia vichwa vyao na wakwambie itakuwa lini habari hii. Qul, wajibu, asa an yakuna qariba, huenda ikawa karibu sana. Maana yake kuwa karibu ni nini? Jambo ambalo lazima lifanyike basi linakuwa karibu au lishafanyika. Na katika ilmu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, madhali amemuumba kiumbe chake na amemkadiria saa ya kuondoka duniani, ina maana hata kama hajaondoka kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu keshaondoka. Na ndiyo maana ukaona baadhi ya matokeo ya kiyama ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameyazungumza kwa sigha ya fi'lu madhi, japokuwa jambo halikutokezea bado, lakini kwa elimu yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa lazima litokezee, basi anazungumza kwa kitendo cha past kama kwamba lishafanyika. Kwa mfano, ata amrullahi fala tastajiluhu, Imeshakuja amri ya Mwenyezi Mungu ya kiyama, msiifanyie haraka. Imeshakuja zamani, na hali ya kuwa jambo bado halijaja, lakini kwa mujibu wa ilmu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, kwa kuwa jambo hilo lazima liwe, basi ni mfano wake kama limeshakuja. Na pahala pengine, iqtarabati saatu, imeshakurubia saa ya kiyama, wanshaqa alqamar, na umeshawahi kupasuka mwezi pande mbili. Na watu wa Maka wakaonyeshana, jamani, huu mwezi leo ndo kupatwa, huku ndo kunini huku. Mambo gani ya ajabu haya? Isijekuwa ninaona mimi peke yangu, mtu anawaamsha watu, tazameni juu kule, mbona kipande kiko huku na kipande kiko huku? Labda tunaona sisi tu hapa, tuangojee wasafiri watokao Sham nao vile vile. Wanapokuja watu kutoka Sham kule, hawangojei kuulizwa, wao ndo wanaouliza, jamani, watu wa Maka nyie, na nyinyi mmeliona tunaona sisi, kwani mmeona nini? Tumeona mwezi umekaa pande mbili, moja huku moja huku, wanshaka alqamar, na mwezi umeshawahi kupasuliwa. Lakini wa in yarau ayatan yu'ridu, hata wakiona dalili gani makafiri wanaipuuza. Wayakulu, na huku wanasema sihrun mustamir, huu ni uchawi tu unaoendelea muda mrefu. Siku zote tunaona mambo haya sisi, uchawi tu. Amejibu Mwenyezi Mungu namna kama hiyo, kul asa an yakuna qariba. Tena anamalizia maneno Mwenyezi Mungu kwa kusema yauma yad'ukum, enyi wapinzani mnaokataa habari hii, siku Mwenyezi Mungu atakayokuiteni kutoka kwenye makaburi yenu, au mmezama baharini mkaliwa na samaki, au mwituni mkarauliwa na masimba, au baniani kwa mfano wamemtia moto maiti wao. Yauma naduukum au yauma yaduukum, siku atakayokuiteni Mwenyezi Mungu, fatastajibuna bihamdihi, wallahi mtamuitikia huku mnamshukuru. Fatastajibuna bihamdihi, wallahi mtaitikia wito mtoke makaburini mwenu popote mlipo, bihamdihi, tena kwa sifa zake mnampa, kwa sababu roho zilikuwa zinaumia. Walioko katika izlali ya barzakhi wanaomba basi na kije cho kiyama bora, hebu na tukaingia huko motoni tena kufia kwa basi ile maisha ya barzakhi, namna ya msononeko wanaoupata, wanaona bora kije kiyama wahukumiwe waingie motoni. Wanadhani kwamba labda kule motoni kutakuwa takhfifu kidogo. Wapi, mambo yameongezeka zaidi, wataona bora tunapotoka kuzuri zaidi kidogo. Fatastajibuna bihamdihi, mtamuitikia Mwenyezi Mungu kumsifu. Watadhunnuna, na huku mnadhania, in labithtum illa qalila, hamjakaa duniani isipokuwa muda mdogo tu. Na pahala pengine Mwenyezi Mungu alipojibia mambo haya kwa falsafa kubwa ni katika suratu Yasin, anasema wadaraba lana mathalan, anapiga mtu kwetu sisi mfano. Maana kenda mtu makaburini kafukua fukua, kaja na mfupa ushaoza na vurugika mbele ya Muhammadi, anamfanyia kumvurugia hivi, basi huu we Muhammadi huoni hivyo, huyo Mola wako ataufufua huu. Halafu baada ya kuvuruga akampulizia hivi, mtume ule unga mfupa ukamvaa usoni, anamwambia huo unga kama huo uwachi wewe maneno kama hayo. Mwenyezi Mungu amejibu tena, maana si upuuzi hapo, ili wengine waliokuwa wanaamini mambo haya wasije wakalegeza imani zao. Ile jambo lipo linakuja. Wadaraba lana mathalan, na akapiga kwetu sisi mfano wa kushindwa kufufua mfupa kama ule. Wanasia khalqahu, na akasahau umbo lake limeanzaje. Kwani yeye binadamu anajijua kaanza vipi? Hata anaona itakuwaje mfupa kama ule unavurugika, utafufuliwaje? Wanasia khalqahu, amesahau umbo lake limeanzaje. Qala, anathubutu kusema man yuhyi alidhama, ni nani ataufufua mfupa kama huu? Wa hiya ramim, Na unavurugika, umeoza. Kul, Muhammad mjibu, yuhyiha alladhi, ataufufua mfupa huo yule ambaye anshaaha, ameuanzisha kuwepo, awwala marratin, mara ya mwanzo. Kwani ulikujaje? Umeanza vipi? Basi ni maji ya manii ndiyo yaliyosukuma mbegu ya uzazi. Basi kutokana na maji yale huko ndo kukaumbwa, baada ya muda fulani kutiwe mifupa, baada ya muda fulani mifupa izikwe nyama, baada ya muda fulani macho pahala pake, baada ya muda fulani kila kitu pahala pake. Akizaliwa mtoto meno hana, baada ya muda fulani jino moja, baada ya muda fulani jino la pili yake, kuanzia chini au kuanzia juu, hatimaye kinywa kimejaa mpaka magego. Vipi imeanza anza mpaka kawa mtu kamili? Wanasiya khalqahu qala, anathubutu kusema kwa kejeli kubwa, man yuhyi al-idhama, nani ataufufua mfupa, wa hiya ramim, na unavurugika kama vile anavyomtambulia Mtume pale. Qul, Muhammad mjibu, mwambie, yuhyiha alladhi, ataufufua mfupa huo yule ambaye anshaaha awwala marra, aliyeuanzisha kuwepo mara ya mwanzo. Wa huwa, na huyo Mwenyezi Mungu, bikulli khalqin alim, kwa kila kiumbe anakijua vizuri. Hakuna ambacho Mwenyezi Mungu ameghafilika nacho, kwamba labda kimeliwa na nyama porini, Mwenyezi Mungu alikuwa hana habari, au labda watu wamemtia moto mwenzi wao, Mwenyezi Mungu hana habari tena. Anasema katika suratu Qaf wal Qur'anil Majid, qad alimna, kwa hakika sisi tumejua, ma tankusul ardu minhum, ni kitu gani inapunguza ardhi katika miili ya binadamu baada ya kuzikwa. Tunajua ardhi ni yetu wenyewe, ardhi tunasema nayo, ardhi tunaipa amri. Unaona kwenye Qur'ani, bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia maneno. Ardhi sema, ardhi hivi, ardhi fanya hivi, na ardhi itasema. Tuhadithu akhbaraha, ardhi itatoa habari zake siku ya Kiyama. Kwa hivyo lilipokuja suala hilo, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, jibu, anshaa, atahuisha yule ambaye anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Na kule kwenye Kafu imekuja qad alimna, kwa hakika sisi tumejua, ma tankusu al-ardu minhum, ni kitu gani kinapunguza ardhi katika miili yao binadamu. Wa indana, na kwetu sisi, kitabun hafidh, kuna daftari lenye kuhifadhi kila kitu, kila kitu. Ikisemwa kila kitu, basi ujue kila kitu. Utawezaje kutambua mpaka ufahamu nini maana ya kila kitu kuhifadhiwa katika daftari? Msikilize mwenyewe Jalla Jalaluhu anasema nini: wama tasqutu min waraqatin illa ya'lam, halianguki hata jani isipokuwa analijua Mwenyezi Mungu. Jani la mti, tena jani lenyewe lianguke fi dhulumati lardhi, katika viza vya ulimwengu, huko katika msitu mkubwa wowote ujuao wewe, kiza kabisa, usiku wa manane, linatoka jani kavu, limechoka taabani, linaanguka. Basi Mwenyezi Mungu asema halianguki hata jani katika kiza cha ardhi, wala ratbin wala yabisin, hakuna kibichi wala kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kimehifadhiwa vizuri kabisa katika daftari kubwa lenye kuhifadhi kila kitu. Seuze binadamu na amali zake. Jani limekosa nini? Kidaka cha nazi kimekosa nini kuhifadhiwa kikajulikana kwamba hakipo? Kila kitu kimekuwa kinahesabiwa. Je, amali za yule ambaye ameumbwa akakamilishiwa umbo, akapewa akili, akapewa masikio, akapewa macho, akapelekewa na mitume, akapelekewa na vitabu, vipi ataachwa hivi hivi?
Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivyo anadhani mwanadamu ataachwa hivi hivi tu, akifa ndo kesha? Haiwezekani. Basi wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, na ambaye Mwenyezi Mungu huyo kwa kila kiumbe yeye anakijua. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran, ambaye katika uwezo wake mkubwa alionao amekujaalieni nyinyi kutokana na mti mbichi mbichi kibichi bichi kabisa, majani yake naran, unatoka moto katika majani mabichi. Fa idha antum minhu tuqirun, tahamaki nyinyi moto huo mnautumia, mnauwasha, mnapikia, mnafanyaje mnafanyaje. Asili ya moto watoka kwenye majani mabichi. Awalaisa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu, huwa na nini binadamu lakini? Awalaisa alladhi, hivyo hajakuwa yule ambaye khalaqa as-samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, biqadirin, kwamba awe na uwezo kamili, ala an yakhluqa mithlahum, juu ya kuumba watu mfano wao mara ya pili. Bala, kwa nini sio hivyo? Wa huwa bikulli khalqin alim, innama amruhu idha arada shay'an, hakika Mwenyezi Mungu jambo lake anapotaka liwe, an yaqula lahu, ni kuliamrisha tu. Hakuna habari ya kukusanya mafundi, mainjinia, madaktari njooni, maspecialisti, nataka vile vikucha vyake vije vile vile, nataka vidole vyake.